Naona uzalendo umekushinda, si ndio? Umeamua kuniita. Umeniitia kitu gani? Eh? Mume wangu ameniambia kwamba unataka kutoka hapa, lakini tatizo ni kwamba sikuamini. Yaani sikuamini hata kidogo. We mwanamke ni mwanamke ambaye ni katili sana, na unaweza kufanya kitu chochote kile bila hata kuwa na aibu, bila hata kujali kwamba ni kiasi gani unayefanya unamuumiza. Ndio maana nimeamua ni achane na wewe, sitaki mahusiano na wewe. Kama kweli ungekuwa ni dadake Marius, ungekuja taratibu tuweze kuzungumza kwa utaratibu, lakini sio kwa namna ambayo ulikuja nayo. Eh? Watu wao hawafanyi hivyo. Umenitia kitu gani mwanamke wewe? Na unataka nikusaidie nini? Kwa sababu sioni cha kukusaidia. Eti ama unafikiri tu unaweza ukaniita muda na wakati?
Ni kweli nimekuwa jeuri, tena nimekuwa jeuri kweli kweli, lakini kwa sasa hivi nahitaji msaada, nahitaji msaada wako wa hali na mali, na mtu pekee anaweza kunitoa hapa ni wewe. Najua nimekukosea, tena nimekosa sana, najua sistahili, lakini huku gerezani sio kuzuri, sio kuzuri kabisa. Nimemwambia Majuto aje akwambie. Samahani, najua sikupaswa kuja kukuingilia katika vile vitu ambavyo viliachwa na kaka yangu. Nilipaswa kuwa mpole, kwa sababu hata kaka yangu alikuwa hanipendi, na nilichokifanya sio kitendo cha kiungwana. Naomba unisaidie nitoke hapa. Kwa kweli wataniua, wataniua. Unajua gereza letu ni dogo, nimewekwa na mhalifu mmoja ambaye anataka kunimaliza.
Umeliona hilo? Umeliona? Afadhali kama na wewe umeliona, lakini ngoja nikwambie, kila wakati mimi huwa nakwambia Na nilikwambia pindi ulipokuja, kama kweli dadake na Marius, tukae tuzungumze, ningeweza nikakusaidia. Mimi sio mtu mbaya, wala sio mtu ambaye unayetafuta kugombana naye, kwa sababu mimi huwa sigombani hata mara moja. Mimi huwa napenda mazungumzo, napenda kukaa na kukamilisha mazungumzo. Lakini wewe umefanya kitu gani? Eh? Yaani umekuja, yani kama umekuja kunipiga vita, kama tunapigana vita. Sikiliza nikwambie, hata mara moja, Helen, huwa sipendi kufanya mambo ya ujinga kama mambo hayo, hata mara moja, nikwambie tu.
Sebastian, jambo ambalo nimefanya ni jambo la kipumbavu sana. Hebu angalia wanawake. Nilijua kwamba huyu atakuja kumtoa huyu mwenzake, lakini nimeenda kujiongezea matatizo. Nimeleta kiwavi. Mwanamke anakula kama kitu gani? Ha, kiwavi mwanamke, yaani imebaki kula kiberiti tu, ndo kitu ambacho kimebaki. Huyu mwanamke gani jamani? Ha, dume jike anaweza hata kanyonga mimi mwenyewe. Ningefanya tu jia na kumwondoa huyu mwingine. Sasa nimekuja kufuga wanawake wawili watu wazima, ha? Hawana hata msaada na mimi. Kazi ni kugombana kwa maslahi yao binafsi. Sebastiano, mwanamke aliyekuwa ni wa kwangu ni Tami peke yake, hawa wengine Sebastian, nimejiingiza kwenye matatizo makubwa sana. Mwanamke anakula hii mpaka.
Samahani, nilishindwa kufanya jambo lolote kwa sababu mtu uliyeniletea kidogo akili yake haikuwa nzuri. Amekuja kwenye interview, lakini anavyozungumza, yaani ni kama vile amewekwa mota ama kuna kitu kimemwambia sasa zungumza, na yani hata kuelewa maswali kwenyewe haelewi. Hiyo kazi ataifanyaje? I think ungeniletea mtu ambaye ni proper kidogo, lakini kuliko yule ambaye umeniletea, kwa sababu at least wewe ulikuwa ni HR na unafahamiana na watu wengi ambao wanafanya kazi vizuri, sio yule uliyeniletea. Tafadhali sana, hata mimi rafiki yangu akiniomba kitu huwa nampa kilicho bora kabisa, sio kile ambacho umeniletea Madam Eva. Kweli kabisa, Unamjua mtu uliyemleta vizuri? Umewahi kukaa naye na kumsikiliza?
Samahani, namjua, nilimwajiri Joseph Enterprise na alikuwa anafanya kazi vizuri, japo baadaye alikuja kuleta shida. Sikujua kama angekuwa ni tatizo. Tafadhali sana nisamehe, ni makosa yangu kumleta mtu huyo. Nilimwamini, nikajua kwamba atafanya kazi vizuri kwa kujituma, lakini kama imekuwa haijawezekana, hakuna shida, naweza nika recommend mtu mwingine.
Rayu mwanangu, mbona umepungua namna hiyo? Ah? Bibi yako akupatii chakula? Eti mwanangu, vipi? Haujambo? Unaendeleaje? Mm? Usikasirike, mama yako maisha yalikuwa magumu, na ndio maana niliamua kukuleta kwa bibi yako ili niweze kupambana na maisha. Naamini kwamba bibi yako ni mtu mzuri, anakulea vizuri kwa upendo mkubwa. Hata mimi bibi huyu ambaye anakulea sasa hivi ndiye ambaye alinilea, na alinilea kwa mapenzi makubwa sana. Hakuwahi kunisumbua. Ukifanya kazi zake vizuri na ukawa huna mambo ya ujinga, yaani we na bibi yako mtaelewana sana, tena zaidi ya sana. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli la kumshukuru Mungu nimepata mama ambaye ameweza kunilelea mtoto wangu. Hivi mama, unafikiri hapa umenileta eti kwa bibi aje anilee ama umenileta jeshini? Mama, ni ulikuwa huna pesa ama mama ulikuwa umeamua kuja kuninyosha? Eti mama, bibi ananipiga. Eh? Hata kama nakula, lakini nakula kwa wasiwasi. Nitapata wapi huo mwili? Nitapata wapi huo mwili? Mama, hebu angalia wewe unavyong'aa. Ina maana ni kwamba ulitoa matatizo nyumbani. Mimi nilikuwa ni tatizo kwako, si ndio mama? Lakini huku ulikonileta sio sehemu sahihi, na mimi sijapenda hata kidogo ulivyonileta huku. Mama, mi nataka kuondoka, nataka nikakae na wewe. Mama, hata kama nilikuwa nakukosea, ulikuwa unaweza kunionya na hakuna kitu chochote ambacho ningeweza kufanya, kwa sababu mimi na wewe tumekaa muda mrefu na unajua namna gani ambavyo mamangu ninavyokupenda. Kweli mama, ukaamua kuyafanya hayo. Rayu, maisha sio rahisi mwanangu. Ni lazima ujue kupambana na maisha. Sio kila wakati utakuwepo na mama mama. Kuna leo na kesho. Sipo katika hii dunia. Utakaa na nani? Rayu, kwa jinsi ambavyo tabia zako zilikuwa zimekuwa, nilikuwa sina njia nyingine. Nikwambie tu ukweli. Na bado naendelea kupigana na maisha yangu. Nadaiwa ile deni ambayo nilikupeleka nalo shule, badala ya kwenda shule ukaenda kufanya mambo yako. Unategemea ni nani ambaye angelipa? Ni mimi mama yako, si ndio? Eh? Kama ungelikaa shule na kusoma vizuri, ukajituma vizuri, nadhani leo ningekuwa sikimbii kimbii na kuanza kulipa vitu ambavyo wewe mwanangu ungekuja ungesoma ungemaliza, vingenitia faraja na ninajua kwamba ungeweza kulipa, lakini ulinilipa nini? Kuto kusoma, kukimbia kimbia na mauchafu yote ya dunia.
Yaani huyu ng'ombe amenipa sifuri. Huyu ng'ombe mie kanipa sifuri. Hivi ananijua Sikinde mimi? Ananijua namna ambavyo kichwa changu kilivyofyatuka? Hey, huyu mwalimu nadhani anijui. Nadhani anijui vizuri. Wakunipa sifuri mimi kweli? Eh? He. Coursework ina maana sijafanya kitu chochote. Angejua jamani huyu baba jinsi ambavyo nilivyojituma. Anawezaje jamani? Ah? Walimu wengine sijui nuksi, sijui kitu gani, na hiko kidude chenyewe anachokitaka hakipati. Hakipati nasema. Nitamkomesha mimi huyu. Wakunipa mimi sifuri ina maana mimi nampelekeaje babangu mtihani? Naenda kumwambia nini yule mzee Grayson? Kweli atanilipia ada? Huyu mbuzi anataka kuharibu maisha yangu. Ngoja atanijua. Mie ndo naitwa Sikinde bwana. Sikinde mama mipango mjini. Kama sio mimi nani mwingine? Nani mwingine anaweza kupanga mipango? Huyu mwalimu kichaa. Antoke huku.